Pride.
Vinawekwa juani ndio wanasterilize pale, ndio wanasterilize pale,
Vinawekwa juani. Sterilize sijui inaitwa, yani ndio vinawekwa juani, Yani juani, chini, maji ya baridi.
ndio wanasterilize pale.
Mdada yuko bize tangu nimefika saa 4 ndio anaosha mikasi.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali ya Mitaa, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imetoa taarifa Julai 7, 2023 juu ya ufafanuzi kuhusiana na taarifa ya video fupi inayosambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mtumishi anayeosha vifaa tiba nje ya jengo la wazazi katika hospitali ya wilaya ya Kivule, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Na nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam anaomba kutoa ufafanuzi juu ya video fupi inayosambaa katika mitandao ya kijamii kuanzia Julai 7, 2023 ikimuonesha mtumishi wa hospitali ya wilaya ya Kivule iliyopo katika jiji la Dar es Salaam akifanya uchambuzi na kuosha vifaa tiba. Video hii imerekodiwa na mwananchi asiyefahamika katika hospitali ya wilaya ya Kivule iliyoko katika jiji la Dar es Salaam, ikimuonesha mtumishi ambaye ametambulika kwa jina la ndugu Debora Chacha aliyekuwa amepewa jukumu la kuchambua na kusafisha vifaa tiba vilivyokuwa vimehifadhiwa store. Lengo la uchambuzi likiwa ni kutambua vifaa vinavyoweza kuendelea kutumika na ambavyo havitafaa tena kutumika. Taarifa hii inaendelea kueleza kuwa, nikinukuu, vifaa tiba hivi vilikuwa vimechanganywa na vifaa vilivyokuwa vinatumika zamani na kukusanywa store na kuchanganywa na vifaa vipya kwenye chombo kinachofahamika kama kwenye drum ambacho kinaonekana chenye umbo la duara na kilichotengenezwa kwa aluminium. Katika video hiyo, mtumishi huyu alionekana nje ya jengo la wazazi akichambua, kusafisha na kuanika vyombo hivyo katika ngazi moja ya jengo la hospitali, hali iliyoleta taharuki kwa wananchi na kutoa taswira kwamba vifaa hivyo ndio vinavyotumika kwa wagonjwa katika matibabu yao. Ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam inaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza kutokana na ujumbe ulioleta taharuki kupitia video hiyo ambayo haina ukweli wowote. Aidha, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam anapenda kuutaarifu umma na kukanusha kwamba taarifa zilizorekodiwa na kusambazwa hazina ukweli wowote na kwamba vifaa tiba hivyo havikuwa vimetumiwa na wagonjwa na kwamba lilikuwa ni jukumu la kawaida la uchambuzi na usafi wa kawaida wa vifaa hivyo kutoka store ya kuhifadhia vifaa. Ninaomba kutoa rai kwa jamii kutosambaza taarifa ambazo hazina ukweli na hivyo kuleta taharuki isiyo ya lazima. Mwananchi anapohisi kuna jambo alifahamu vyema au analitilia mashaka, basi ni vyema akaomba kupata ufafanuzi kutoka kwa uongozi wa kituo cha kutolea huduma au ngazi yoyote ya uongozi katika halmashauri. Ni taarifa hiyo iliyotolewa na mkurugenzi wa halmashauri jiji la Dar es Salaam. Naitwa Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi.
Angalia vyombo ndio vimeshaoshwa pale.
Ndio vinawekwa juani ndio wanasterilize pale, ndio wanasterilize pale,
Vinawekwa juani. Sterilize sijui inaitwa, yani ndio vinawekwa juani, Yani juani, chini, maji ya baridi.
ndio wanasterilize pale.
Mdada yuko bize tangu nimefika saa 4 ndio anaosha mikasi. Hiyo hospitali ya serikali, Amana ya Kivule. Unaona maneno? Alafu yani hapo mnatuambia eti maradhi yatakwisha, yatakwisha wapi? Angalia vyombo vya kuwekea mikasi hivi. Unaona maneno haya? Anavyoenda kuvitandika pale vipigwe na jua kwenye ngazi. Unaona? Kwenye sakafu. Sasa eti umesafisha, umeosha, alafu unaenda kuweka pale. Tutapona kwa mikasi, angalia inavyotandikwa chini. Utafikiri dagaa bichi. Tanzania hiyo.
Alafu dada, umeona dada mwenyewe mkali huyo balaa. Mikasi. Unaona bwana? Ile ndio dela kuweka mikasi linaoshwa na mchanga na sabuni. Ah! Dunia simama niteremke mie.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.